Tears.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Ijumaa tarehe 27. Tunakuletea habari njema, tunakuletea msaada, tunakuletea neno la imani kutoka kwenye neno la Mungu kuhakikisha kwamba wewe ambaye unalia uweze kufutwa machozi yako. Kwa hiyo ungana nami, naitwa Mchungaji Agustino katika safari hii ya Futa Machozi. Hebu twende tusikilize tangazo letu, alafu baada ya kusikiliza tangazo tutarejea kwa ajili ya kuongea neno na kisha utasikiliza na ushuhuda, alafu tutaenda kuomba. Andaa maji yako kwenye glasi, kwa sababu mwishoni tutakwenda kuunganisha imani zetu na kufanya maombi. Karibu sana.
Dry tears.
Naitwa Jennifer Charles.
Mungu amekufanyia nini Mama Jennifer Charles?
Baada ya kukanyaga madhabahu hii, baada ya maandiko ya maombi, niliandika, nilikuwa nataka kazi, nilisumbuliwa kwa muda mrefu bila kazi, lakini namshukuru Mungu nimepata kazi.
Umepata kazi?
Ndiyo. Namshukuru sana Mungu, nimefurahi sana.
Na baada ya maombi ya leo unajionaje?
Baada ya maombi ya leo pia najiona yani niko vizuri sana, tofauti na nilivyokuja.
Mwepesi.
Sana. Namshukuru sana Mungu.
Amina. Piga makofi kwa Yesu. Asante mama.
Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, asante. Kwa hiyo kama ulivyosikia tangazo ambalo tunakukaribisha Jumapili hii, na pia kama ulivyosikia ushuhuda, kwa hiyo na hili neno hapa kwenye kitabu cha Zaburi 121 yote sitasoma yote, lakini utamalizia hapa. Hebu sikiliza kwa makini. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo uko hapo unalia, kushoto matatizo, kulia matatizo, mbele matatizo, nyuma matatizo. Umekuwa ni mtu ambaye una huzuni kupitiliza, hujui kitu gani cha kufanya. Umeongea na familia, umeongea na mabosi, umeongea na majirani, hawakuweza kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba msaada wako hautoki kwa binadamu, msaada wako unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Inamaanisha Mungu aliyekuumba yeye ndo anayejua jinsi gani ya kutatua matatizo uliyokuwa nayo, na ndiyo maana tunapenda kukukaribisha Jumapili hii ambapo utakuja nyumbani kwa Bwana. Lengo ni nini? Upokee maisha mapya, upokee baraka, upokee Roho Mtakatifu, maisha yako yapate kubadilishwa. Kwa hiyo nataka tuunganishe imani, twende tuombe sasa hivi ili Mungu akufute machozi yako, lakini hakikisha Jumapili kwenye ibada ya saa 1 ama ya saa 4 unakuja na upate baraka katika jina la Yesu. Funga macho yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunawaombea hawa watu, Mungu wangu, kama wanavyotutazama Baba, ninakuomba futa machozi yao, ondoa machungu yao, ondoa shida zao, ondoa huzuni zao Bwana Mungu wangu, ondoa yale matatizo ya familia, kwenye ndoa, kazi, biashara, watoto, matatizo yanayowatesa Baba, ninakuomba yaondoe maishani mwao na ufute machozi yao, wapatie amani, wapatie baraka, wapatie upendo, wapatie furaha. Mungu wangu, bariki hayo maji, wakinywa, wakioga, wakitumia kwa njia yoyote, wapate baraka zako. Mungu wangu, ninawabariki hawa watu, wamezipokea hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Amina. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Tukutane kesho Jumamosi.
Dry tears.